Ni hatari kujidanganya nafsi yako kuwa wewe uko huru, lakini wewe ni mtumwa. Na hiki ndicho kilichofanya Yesu awaonye Wayahudi. Na Yesu anawaambia wale Wayahudi, anasema mtu akikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yake, ndani yangu, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Anawaambia Wayahudi, maana Wayahudi walifika mahali wakafikiri kwamba kwa kuzaliwa wakiwa ni uzao wa Ibrahimu, hiyo ni tiketi ya kwenda mbinguni. Kwa walijidanganya kwamba sisi hatuna haja ya kutengeneza, wakajidanganya. Ndio maana Yesu anawaambia ninyi ni watumwa. Wanasema sisi sio watumwa, hatujawahi kuwa mtumwa wakati wowote. Lakini wakasahau ya kwamba kuna miaka 430 walikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Wao hawakumbuki hilo jambo. Lakini Yesu alikuwa azungumza habari ya utumwa huo, anazungumza habari ya utumwa wa dhambi ambao unatesa watu wengi. Na leo kuna watu wengi kwenye maisha haya, hata wakiambiwa habari za Yesu, sema unajua mimi ni Mkristo. Nisikilize vizuri, kuzaliwa kwenye nyumba ya Kikristo sio tiketi ya kwenda mbinguni.